Alhamdulillah, mkutano ushamalizika na kama mlivyoona katika live yetu ni kuwa tulikuwa na viongozi mbalimbali wa kaunti hapa, tulikuwa na waziri wetu Hassan Ali Joho, tulikuwa na spika wa bunge Harub Khatri Aroro, na pia tulikuwa na waziri wa kaunti Kibibi na ma MCA na viongozi mbalimbali alhamdulillah. Labda tuchukue baadhi ya maoni ya mandugu zetu au ya wavuvi ambao tumekuwa hapa leo.
Twashukuru sana leo CS Bwana Waziri Joho, ndugu yetu, rafiki yetu, kiongozi wetu, aliweza kuja kutusikiza malalamishi yetu, malalamiko yetu, na twatumai atalifanyia kazi jambo hili, kwa sababu leo tumeweza kuhudhuria BMU mbalimbali, kuanzia BMU za Kwale mpaka BMU Nyali, wote wamekuja hapa na kila mtu akatoa malalamiko yake. Na ndugu yetu, rafiki yetu, kipenzi chetu Bwana Hassan Ali Joho, Mwenyezi Mungu ambariki, Mwenyezi Mungu ampe furaha, Mwenyezi Mungu amlinde. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu CS Bwana Mheshimiwa Joho ni mtu wa kupenda wananchi na ni mtu manake, just imagine sisi tulikwenda jana kufanya mitingi kuonana na governor, yeye akapata habari at the same day aliweza kutualika sisi na kuja kukaa na sisi chini. Aliwata muda wake, akawata kazi zake, lakini akaja kuketi na sisi. Kwa hivyo hili jambo limetuonesha wazi kwamba huyu ndugu yetu, kiongozi wetu Ali Hassan Joho ni mtendakazi na ni mtu wa kupenda kuwasikiza vililio, ni mtu wa kupenda kuwasikiza wanyonge. Kwa hivyo tunamwombea Mwenyezi Mungu amjalie nguvu, ampe na upendo, na tunamwomba Mwenyezi Mungu amjalie inshallah miaka ijayo aweze kuwa rais wetu inshallah. Sina mingi la kusema isipokuwa ni hayo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salim, wewe si mvuvi lakini ulikuwa katika mkutano wa wavuvi, ni memba.
Memba wa BMU. Chairman wangu huyo hapa.
Oh, labda maoni yako kuhusu.
Wallahi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi mimi nitoe shukrani zangu kwa waziri. Waziri leo ametufanyia kazi hapo kwa hapo, na hivi ndio inavyotakikana.
Mashallah. Ndio.
Na madamu ana ndoto ya urais, basi mimi namuunga mkono, kwa sababu haijawahi kutokea Pwani mtu atangaze kutaka urais.
Allah tamjalia. Allahu akbar. Mashallah. Naam.
Kwa hivyo mimi la kwanza namshukuru sana kwa taimu yake waziri Aroro kama spika wetu, mtoto wetu Dembe Raze, tuncheza Dembe Raze, basi ushamaliza.
Mashallah. Mashallah. Dembe raze kachiliko boli kale kabisa.
Na viongozi wengine wote waliokolewa alhamdulillah wametusikiza kilio chetu kama BMU, tuwashukuru sana na Mungu awaweke na awape na nguvu inshallah.
Nachangia kidogo.
Shukran.
Joho for president, Aroro for governor. Inshallah. Mupende msipende.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Joho, Mheshimiwa Aroro, tumepata meseji yako, imetufikia kwa salama na twashukuru sana. Twashukuru sana kwa hilo kitu chako kidogo nkutupa, lakini kikubwa. Twaomba utuangalie sana, tutoe mtaani, tupatie kazi, maana kama vibali tunavo, tunao pasipoti, sawa, ni kutoka tu ndo hatujatoka, bado tuko pale pale, na ukitaka kututafuta kutupata rahisi sana, utaweza kumfuata shekhu wetu hapa, ndo utatupata vizuri sana. Sisi tuko mitaani, hata masimu kusema kutupata huwezi kutupata, lakini tuko hapo hapo mtaani Old Town tu.
Mheshimiwa, habari zikifika tutafute mheshimiwa, tutakusubiri sana. Ukimwona Abu Shuraim umetuona na sisi. Shukran Abu Shuraim.
Inshallah mambo yazidi kuwa mazuri inshallah.
Inshallah mheshimiwa afanye kweli inshallah.
Inshallah. Inshallah, inshallah. Naam, brother Salim, hujazungumza kitu wewe bwana. Naona mlikuwa na hasira na leo naona majino ya Disemba yaonekana, kila mmoja ametoka na furaha hapo. Labda uelezee hisia yako kutoka safari ya jana mpaka leo.
Naam.
Ona.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, mwanzo ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia uwezo wa kufika mpaka hapa. Alhamdulillah, safari yetu haikuwa ndogo na tuliweza kupata natija alhamdulillah. Leo kama mnavyoona, jana tumeweza kwenda kwa ofisi ya governor pamoja na majengo ya bunge, tukakutana na spika wa bunge la county pamoja na mawaziri, na alhamdulillah wakabook appointment Kwa Waziri Hassan Ali Joho, na leo alhamdulillah ametuita kwenye KMA Friends Hall na tukaketi chini tukazungumza shida zetu zote, na wale wote wanaohusika na hizo shida ambazo zinawalenga directly waliitwa wakajibu maswali yao hapa hapa, na hapa hapa tukapata mwelekeo wa suluhisho ili hii jamii ya chini isiweze kuumia, kila mmoja tuweze kushirikiana ili tuweze kuinua hii nchi na pamoja kila mmoja aweze kufaidika. Alhamdulillah tumepata mingi pakubwa, kama alivyozungumza ndugu yetu Sheikh Muhammad Abu Shuraim, kila mmoja atoka hapa huku akionyesha jino lake, kwa sababu tumeona ule mwelekeo, tumepata ule mwelekeo. Na uzuri zaidi ama lile lilotufurahisha, waziri alikuwa full support alitupa from our side, na alhamdulillah lile lengo na madhumuni ya kufanya hiki kitu kiliweza kupatikana na alhamdulillah tukaweza kukifanikisha. Shukran, hayo naona ni zaidi ya machache.
Ya machache.
Naona naweza kwamia hapo nikamregeshea uskani Abu Shuraim inshallah.
Mimi tayari mimi sina la kuzungumza, kisha kuwa malengo yamepatikana, alhamdulillah.
Umefika, lakini kwenye
Labda la kuongezea ni hii video ya ndugu yetu Abu Shuraim.
Hiyo
Wallahi ni kutoa shukrani kubwa kwa kusimama na sisi kutoka jana mpaka leo kwenye hii tamati, alhamdulillah. Japokuwa msafara bado tunao wa kuendelea, lakini tumepata mwelekeo alhamdulillah.
tulikuwa tunamtafuta mwanzo tukumuona.
Shukran kubwa kwa ndugu yetu na channel nzima ya Abu Shuraim. Mwenyezi Mungu aipe jaza ya khairi inshallah, na kila yule ambaye ana uwezo wa kuweza kuiboost kifedha ama kifikra ama ki njia yoyote aweze kutupa support, kwa sababu alhamdulillah hii channel imekuwa support kwa local community kwa mambo mingi sana alhamdulillah.
Sasa tuweke paybill pale chini.
Na hiyo itakuwa tamati yangu, shukran.
Barakallahu fik. Alhamdulillah.
Mwisho.
Tosha.
Kata sasa. Tushazungumza.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.